Mcheni Allah juu ya nafsi zenu, hifadhini mipaka ya Allah, fateni maamrisho ya Allah, jiepusheni na makatazo ya Allah, na simamieni kweli kweli haki za waume zenu, watoto wenu wa kiume kwa wa kike. Kwani Allah anatuambia ndani ya Suratu Nisa, mwanamke mwema ana sifa hizi zifuatazo: fasalihatu, mwanamke mwema, qanitatun, wanawatii kweli kweli waume zao, hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah, na wanawahifadhi waume zao hata wakati ambao wako mbali na wao, kwa kuwa Allah ndio aliyesema mujihifadhi, mujiheshimu hata waume zenu wakiwa hawapo. Sheikh akasema, enyi kina mama wa Kiislamu, jiepusheni na kuzurura, kutoka toka hovyo, auti zilizo nyingi, kujipamba hovyo na kujishughulisha sana na masuala ya simu ya mkononi na manyimbo na miziki. Kwani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyokuja katika Sahihu Muslim anatuambia, sinfani min ahli nnari lam arahuma, makundi mawili ni katika watu wa motoni sijapatapo kuyaona. Kundi la kwanza, qaumun ma'ahum siyat, ni watu wenye kutembea na virungu, wanatembea na bakora, wanatembea na fimbo, kaadhnabil baqar, virungu vyenye kufanana na mikia ya ng'ombe. Yadribuna biha nnas, wanawaonea watu na kuwapigia bila ya haki. Akina mgambo hao, akina maafande hao hawajakatazwa kutembea na silaha zile virungu, lakini walichokatazwa kwa kuwa wana rungu mkononi kuwaonea watu pasina haki. Na Bwana Mtume anasema hao hawatoingia motoni, hawatoingia peponi kwa sababu ya kuwapigia watu virungu vyao. Kisha Shekhe akasema, Mtume anasema wanisaun, kundi la pili ambalo halitoingia peponi ni wanawake kasiyatun, wamevaa nguo, ariyatun, lakini wako uchi, mailatun, kazi yao kubwa ni kutaka kuwarusha roho wanaume na kuwavutia, mumilatun, wakitembea wanajitupatupa na kujitikisa, ruusuhunna kaasnimati lbukhti lmaila. Cha kushangaza, Mtume miaka 1400 na zaidi huko nyuma ametabiri wigi zao, akasema ukiwatazama vichwa vyao vimetuna kama nundu ya ngamia, manywele ya kupachika hayo feki. Kisha akasema la yadkhulna aljanna, wanawake wa aina hii hawatoingia peponi, wala yajidna rihaha, na wala hawatopata hata harufu yake. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha, na harufu ya pepo tu ili upate kuinusa hupatikana kwa mwendo wa kadha na kadha. Shekhe akasema, enyi kina mama wa Kiislamu, kithirisheni sana kutoa sadaka, tahadharini sana na kulaani watoto wenu, familia zenu, kuweni wapole, pokeeni jitihada za waume zenu kwa ihsani, muwe na appreciation kwa waume zenu wanapowafanyia chochote, mshukuru, na msiwe wale wenye kusema tangia unioe hujawahi kunifanyia kadha wa kadha. Kwani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwafuata wanawake katika musalla wao siku ya Idi, akawaambia, enyi kina mama, toeni sana sadaka, kwani hakika yangu nimewaona wengi wenu ndio mtakuwa katika watu wa motoni. Wanawake wakastuka, Laana, mnapenda sana kulaani. Nyinyi ndio mliopata shida ya kubeba ujauzito, mkapata shida ya kulea ujauzito, mkapata shida ya kuzaa, mkapata shida ya kulea, lakini mtoto yule yule akikukera tu, Mungu akulaani wewe, mbwa wewe, nyoka wewe. Hii Bwana Mtume amekataza akina mama, kisha akasema watakfurna alashir. Na pia akina mama, acheni tabia zenu za kuto appreciate jitihada za waume zenu. Mnapenda kukanusha jitihada za waume. Hawa wanaume wanavurugwa, maisha ni magumu, wengine makazini wanatukanwa, wanadhalilishwa. Anajitahidi kuhakikisha watoto wake na familia yake wanakula na wanalala pahala pazuri. Siku akikosa, msikanushe kabisa mkasema tangia unizae unioe sijawahi kuona kheri, hujawahi mwaka wa 20 kununulia kitu fulani, ili hali aliwahi kukununulia. Kwa haya mawili Bwana Mtume amewakuta wanawake wengi wako motoni, kukataa kwamba waume zao hawana msaada kwao.